Kuwadharau watu wengine, actually kuwa ignore, yani kuwafanya watu kama hawa exist vile, kama hawapo vile. Siku moja nimekutana na mtu mmoja akaniambia hivi, "Da bro bwana, unajua mwanzo wakati mimi sijakujua vizuri, mimi nilikuwa nakuona kama mtu wa kulingalinga sana, nilikuwa najua jamaa unanata kichizi, yani unalinga yani." Nikamwambia alafu sasa umegundua nini? Akaniambia sema nimegundua yani wewe uko poa, yani unaongea na watu wote, yani fresh. Mimi sikutegemea siku ambayo nimekuja sasa kuongea na wewe nikagundua kwamba yani uko tofauti sana, kwa sababu kwanza ulikuwa unijui, alafu hivi nilivyoingia nini ilikuwa na nini na nini tu, lakini ukanisikiliza na ukanisaidia. Basi tangia siku hiyo nikakuwekea respect tofauti sana, tofauti. Kwani nikamuuliza, kwani wewe ulisikia hizo habari za mimi naringa ulikuwaje, wewe umezipata? Akasema unavyoonekana tu yani. So mara nyingi sana huwa tunajitisha sisi wenyewe kwa vitu tunavyoviona, lakini kwenye maisha ili ufanikiwe, always jenga sana msingi wa kupenda kujaribu kwenye kitu chochote kile ambacho unataka kufanya. Sema nahitaji kufanya hiki kitu, hata kama kinaonekana ni kigumu, basi mimi nitakiendea. Turejee kwenye point, kudharau watu wengine. Point inaenda hivi. Kuna mtu anapigiwa simu na mtu, labda simu yenyewe hata hapokei. Akitumiwa message, labda message zenyewe hata ajibu. Basi siku ukikutana naye bahati mbaya, bwana bro, nilikuwa nakutafuta sana, nimekupigia sana simu. Sikuziona mwanangu, wewe niambie. Basi sasa, bwana bro, unajua mimi nilikuwa na idea hii na hii. Sasa nataka niongelee watu ambao wanaweza kuwa wamepanda kidogo kimaisha au wako level fulani ambao tayari wako kwenye level ya kuwasaidia watu wengine. Lakini ikija kwenye issue ya kuwasaidia watu wengine wanawadharau vipi? Listen. Mtu anajaribu kumuelezea lakini mtu yani hata hana muda. Yani yeye anafanya tu vitu vyake, anasikiliza tu. Kwa jamaa anaeleza story mpaka mwisho, afu akimaliza, kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Hapo nimeeleza story nzima muda wote nimeeleza. Kwa inabidi uanze tena. Okay, yani bro nilikuwa nasema kwamba yani mimi hapa bwana, mimi ni mtaalamu sana wa kutengeneza matairi ya kuchonga kutumia ndala. Kwa hiyo mimi nayachonga sana vizuri kwa kutumia wembe. Alafu sasa nilikuwa nafikiria kwamba yani wewe bro unaweza kunisaidia katika tukayauza, kwa sababu kwa mfano General Tyre pale nimeona wajamaa makampuni nini matairi yao yani hayana ubunifu. Kwa hiyo nafikiri makampuni matairi ya ndala yanaweza yakasaidia hata makaa mazuri sana kwa vifaa kama tractor au you see. So be present. Be present mtu anapokuwa anakueleza kitu. Hiki ndio ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba watu wanagundua, watu wana spot, watu wanapozungumza naye wanaona mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kwamba watu wengi watakupenda kwa sababu unasikiliza watu, unatatua matatizo ya watu.